Mbosso Khan anasema hivi: mi sijui kupigana, mwili wangu wa mapenzi dia, tusipende kugombana.
Mimi napenda kulialia. Amaliza hivyo. Naharibu.
Umeharibu bwana. Mi sipendi kulialia.
Ah, yaani
Alafu tukiwa mbele za watu, mwalimu, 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 mwalimu.
maanake nikisema nikiimba hivyo inabidi niite mwalimu eh. Hivyo hivyo niite mwalimu. Unasikia? Maana hapo melody inabidi kuja wala ale uimbie hapa.
Mwalimu wapi umekosea?
Au uimbie tu uimbie.
Sisi sote wasanii, mwalimu wapi umekosea?
Sawa, inabidi uimbie tumboni.
Nimbie tumboni. Mi sijui kupigana.
Mimi napenda kulia lia.
Sio hivyo.
Ah, nimebana tumbo kaka. Sasa sikia mdogo wangu. Unajua wote wasanii wote tunapambana.
Ndio.
Kwa hapa mdogo wangu nakupa tekniki ambazo unajua napiga hela.
Ndio.
Unajua sisi hapa ni wasanii. Inabidi tufuate brand. Na sisi tunajibrand sana. Kujibrand tumefanikiwa, tunajibrand ila hatuna najibrand mblandio mdogo.
Ndio.
Inabidi tujibrand mblandio mkubwa. Kwa hiyo inabidi tutafute hela. Hela tunapataje? Ndio shughuli ilipo.
Lakini wengine wanasema kwamba ukitaka kutoboa ulale makaburini au tukalale makaburini.
Mdogo wangu mimi hizo kitu nimekitaga sana hicho. Nimeanza chatu miezi 3 ila bado najitafuta mdogo wangu.
Uliwezaje kulala na chakula?
Ah. Acha tu. Wana yaani nimemaliza maisha naenda kurudisha watu mtaani afu wananchi wananiona na bado sijatoboa. Kwa hiyo mdogo wangu, muziki unahitaji support.
Mama. Chatu lilikuwa design gani? La kike la kiume?
Acha ujinga. Maana yake nataka useme nini? Eh?
Lazima hapo kuna kakitu hapo tunaangalia nyuma nyuma hapo lazima tuangalie.
Nataka useme nini? Nataka useme nini? Eh? Kama hakika nataka useme nini? Acha ujinga. Unasikia? Unasikia? Msikize mimi.
Umeshtuka kumbe.
Na nimeshtuka. Unasikia? Sasa msikize mimi. Unajua usanii bwana. Msikize vizuri.
Nakusikiliza.
Na akili ya usanii, akili ya usanii ndio imehamia. Unajua usanii inahitaji kujibrand. Kwa hiyo hapa inahitajika brand. Brand naipataje? Shughuli ndio iko hapo.
Bandi tukaze.
Sio kukaza na kaza. Labda sijui unakaza nini, unamaanisha ukaza nini? Umesikia sasa? Bila brand naipataje? Sisi tunajua sisi tunafanya kazi ya kufyatua tofali, ya kufanya nini?
Tofali vitu kibao.
Tunatumia nguvu, afu tunanunua vitu vya usanii. Mwisho wa siku tunamaliza hela sehemu ambapo haituingizi hela. Kwa hiyo tunafanyaje ili tuingizie hela? Shida ndio iko hapo kwa wasanii. Sasa msanii inabidi tufanyaje kama wasanii, sisi kama wasanii? Unasikia sasa hapa inahitajika tufanye kitu ambacho tunajua tutapata meneja, tutapata hela, tutapata mademu.
Na ndio maana tumekutana wote wasanii wawili.
Ndio hivyo sasa. Mimi ndio msanii, ila wewe ni msanii chipukizi, mimi ni msanii mchanga.
Sasa habari za
Mimi ni msanii, wewe msanii wewe mchanga.
hapo sasa ndo nachukia.
Ah, sawa. Wewe ni msanii, lakini mimi ndio msanii.
Mimi msanii afu hapo ndo umeongeaje hapo?
Mimi ndio msanii. Sikia, utaelewa tu. Unasikia? Kwa hiyo hapa cha kufanya mdogo wangu, nataka kushauri kitu.
Sawa.
Unajua nakujua dogo na kipaji, lakini ndio mzee, lakini kipaji unacho. Sasa fanya hivi, tupige chaka tu chaka.
Tukaze.
Tupige chaka tu chaka, tukaze tukaze na chaka tu chaka wapi na wapi?
Chaka tu chaka.
Yaani mtaa kwa mtaa yaani ile mtaa kwa mtaa tunawaimbia watu wane kidogo wenye hadhi, afu wanatutuza.
Ndio. Itakuwa vizuri kwa sababu
Kwa siku tukapata 2000, 5000, tujapiga hela.
ni nzuri. Kwa sababu tunaweza kwenda kwenye nyumba ya mtu tukakuta anapika chakula tukala hapo hapo.
Ngoja tupate siada Davido alianzaga hivyo vichaka tu chaka Davido.
Ni nzuri.
Davido mwisho wa siku yuko wapi Davido? Wizkid, Wizkid, si Wizkid.
Tukaze. Lakini sana wewe nikwambie kitu. Habari za kufika mbele za watu, huyu sijui mwanafunzi wangu, sitaki.
Ah, sasa ndugu yangu, mimi ndo mtu wa mawazo, mimi ndo na knowledge.
Hapa hapa tukubaliane.
Kwa hiyo mimi lazima niwe mkubwa wako, kwani
Mimi nachokupenda kitu kimoja, una michongo, una mifumo. Yaani unakuwaga umepoa, una mifumo yako.
akili.
Una baya, una akili.
Wewe umekosa akili, mimi nimepata.
Yaani upeo, wanasema upeo.
Upeo
Uono.
uono. Sio maono, uono, yaani naona.
Uono. Unaona.
Sasa sikia sasa. Fanya hivi, chaka tu chaka kama nilivyokuambia. Tunaangalia tu mtu mwenye hadhi tunamuimbia, kisha muimbia atutuze, kisha tutuza.
Ndio.
Tunajua tunafanya nini, maisha yanaendelea. Tunapata hata hela kwenda kukombolea nyimbo zetu studio.
Kweli. Hapo hiyo ni nzuri hiyo.
Fanya hivi.
Hiyo nimeipenda.
Fanya hivi, tuondoke chaka tu chaka, tusongeza tuondoke. Tufanye kazi tu mdogo wangu, tamaa acha. Mimi mwalimu, tamaa acha.
Mimi sifanyi tamaa na si biela. Yaani ambayo tumepata tunazihesabu hii kiasi fulani tumepata tunagawana.
Tamaa. Haya.
Maisha ndo yanavyoenda.
Sifa mbele ya mademu sitaki, tuondoke.
Laini za chuo hizi hapo, usajili bure kabisa, usajili bure kabisa.
Mimi napenda kulialia.
Leo ofa, leo ofa, leo ofa, leo ofa, leo ofa, leo ofa.
Hiyo ngoma nijue. Nahitaji kuimbia.
Leo ofa. Oa, inakuwaje huko?
Au ika mimi nakomoa tu.
Uhakika. Au sio? Ah, vipi wanangu, laini za chuo hizi hapo wanangu.
Nakomoa.
Ndugu yangu hapa hatuokoti hapa.
Chuo ya nini?
Usajili mwanangu bure kabisa, laini ya chuo mwanangu dakika.
Napeleka wapi chuo sijasoma kaka?
Sikiliza, laini ya chuo ni kipengele tu, yani sio kwamba mpaka uende chuo, inakuwa na vifurushi kibao mwanangu, dakika kibao, GB za
Kaka,
Malizana naye, malizana.
kutosha.
kama tu kipaza sauti ameshindwa kununua, sasa utaokota kweli hapa?
Usikatae wanangu, ofa mwanangu bure kabisa.
Hatuwezi kuokota hapa.
Special number nini tunatengeneza.
Si hataki line ya chuo, si nataka line za system, line za professor system, sio za chuo.
Profesa.
Sasa
Zote zipo, wewe tu una namba yako ya NIDA tu mwanangu. Wewe tu una namba ya NIDA. Wewe unaona kitu kabisa hivi.
La shule ya msingi. Vipi mwanangu?
Nikwambia.
Safi.
Mambo.
Aka.
Poa.
Motion what foundation?
Ah, mna. Nishangaa hivi.
Hamna, hivi karibuni tutasagaa huko mitandaoni au mapigo ndio naelewa, ndio maana tushangaa.
Eh, nishangaa kidogo.
Hamna, sisi wasanii dadangu.
Sio wasanii.
Sasa ni kwa hiyo pale ambapo taturuhusu sisi tu tuweze kufunguka, kuweza kuimba kitu ambacho ametupatia Mungu, ja amebless, ametubless watu wachache. Unaweza kutusikiza. Baada ya hapo chochote sawa.
Chochote ulichokuwa nacho.
Sawa, kwa hiyo kama unaweza kusikiza tuambie.
Sasa nitatoaje wakati kitu chenye hata voko zenyewe sijazisikia?
Sasa ndio unapewa na wewe.
Tulia mdogo wangu, biashara hujui. Acha sasa nivae mawani kabla ya kuanza.
Sawa. Maliza nakujua wewe.
Msanii. Bila haya mimi sio kitu.
Yeye kufeli. Yeye kufeli.
Ndege Sajenti hapa. Display ya fundi. Shish. Ji. Ibilisi anipanda sasa ningefanya nini? Ningepanga kiunoni. Ila fandi sio kama naiba nani nani au Tanzania enze Papa Godi na Wasafi TV, na BBC,
Ujue namba yako.
ule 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 Papa Godi ule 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 oh usikakam oh usikakam oh don't surrender, I'm a soldier.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Eh.
I'm a
Eh.
Wasafi TV, BBC,
Eh.
nyimbo zote za kwangu, afu kuna ingine hii hapa, zote hizo za kwangu, afu kuna ingine hii hapa, hii inasema nikumbushe na wewe, inasema nini, kuna moja hii inasema naimbaje dadangu, inaitwaje?
Ah, ile miss. Eh? Unasema
Kumbe kweli inaitwaje ile? Hii hapa inakuja hii G no, sometime Mwaisa, sometime Mwamposa, kula mimi nakosa, chakula nakosa, time zunga round about G zunga round about, unajua yangu hiyo imetendi kabla sijaitoa
Mzuka. Sasa sikiliza bwana mdogo.
katika mbali.
yangu hiyo.
Sikiliza bwana mdogo.
Nipe mawe yangu, nipe mawe yangu
Sasa sikia bwana mdogo. Usinifanye nivae usika salama. Wewe kuimba ujue.
dogo dogo.
Naam.
Hapa msanii hamna, tuondoke. Hapa jaji hamna, hapa mwokoteshaji hamna, tuondoke.
Vipi?
Tuwe labda tuwe atatuelewa, atupe nafasi nyingine.
Wewe
Eh.
Sikiliza.
mdogo wangu hapa hamna kazi, hamna haja kuua wewe.
Bwana mdogo.
Nakuchosha.
Kwani kuna mashamba?
Hapa lakini anjegele.
Nakushauri ungewekeza kwenye masuala ya kilimo ungetoboa wewe. Kupoteza muda.
Sawa.
Kuimba ujui mdogo wangu.
Hapa sikiza, bana, hajapoteza kitu, lazima tuokote.
Ah.
Wewe mpatie kitu.
Sawa.
Kula chuma hicho.
Wewe nishike nafasi yako.
Kula chuma.
Yeah.
Niwakilishe.
Yani kwako nimefika, ukweli mama unanipenda na mimi naona hey, yeah. Hata Mungu akipenda nitajenga hata nyumba ili tuje tukae, wabaki wanasonona.
Ah ah.
Umenitoa juani, umeniweka kivulini, yeah. Umenitoa gizani, umeniweka mwangani. Mama nikuite jina gani? Ama nikuite Mahabuba, ama nikuite Lazizi, kama utaniweka mwangani.
Sasa jamani, wadama ndio mtuoneshe nani mbele ya watu hapa. Watu ifanya nini nini, tuokoteshe tuondoke.
Umeshaanza wivu?
Na Yesu wivu wivu nini?
Ushaanza wivu?
Wivu nini?
Eh?
Toka hapa, wivu tu tukupatia zako Dada kama una support kubwa, yani una hela nyingi sana, unaweza kumsupport kijana ukampata bajaji ya mkataba akaenda kufanya kazi.
Ushaniharibia, ndakuwa sitembei na wewe.
Kaka huyo kaka hapa kuimba hujui. Hujui kaka, dada naomba tuokoteshe kidogo.
Amna wewe ungesubiria tu mwenzako alivyokuwa naimba huko umeona hivyo. Mwenzao anajua, yani anajua, wewe mkaka unajua. Wewe mkaka unajua. Sema tu hapa nyalo leo umenikuta kwa vibaya, hii pamba tu hamna. Hii tishu.
Ah.
Sina tae.
Janga hilo. Hilo janga. Janga hilo.
Hujategemea kabisa.
Kuimba hujui wewe.
Hata mwenye kutunza hujui.
Nikwambia ile janga achana nalo.
Ah, kakaangu hapa. Walai hapa cha msingi hapa. Sasa watu kuwasumbua sasa, maana tumechoka.
Hali ngumu sana hapa.
Ah. Kaka yule demu amekatisha tamaa kabisa kwa mbali.
Ah, demu katukana sana kaka.
Ah.
Au tuanze kuiba nini?
Nani?
Mtu
Unajibu jeuri wewe nani?
star star star.
Ah, sawa. Karibu. Hivi bwana.
Jamani. Kwanza shukuru Mungu. Shukuru Mungu mara hizi mbili. Shukuru kwa alafu nakwambia wewe shukuru Mungu kwa nini? Ya kwanza hiyo, ya kwanza ile shukuru hiyo, ya kwanza ya kukutana na mastaa.
Shukuru.
Ya pili kushukuru umepewa ajira. Unajua hii hapa Tanzania watu wa kawaida tuko wengi.
Unaongea hivyo na maana gani?
Na manangu. Watu wa kawaida tuko wengi mpaka akakupata wewe ndugu yangu, maana yake yaani ameona jicho la mbali. Au ndugu yangu waga mna kama ni kama.
Hebu wewe rudi kwenye mada bwana. Usinichoshe mimi na kazi yangu sijamalizia huko.
Sawa kaka.
Mwelekeze huko.
Muonekano kwanza, muonekano. Muonekano. Unaona muonekano kaka?
Angalia huko.
Muonekano unaona?
Mnauza nguo? Mbona unanionyesha manguo zenu?
Chupa limeamka na uji au si? Haya ndugu yangu watu kutambulishe, ndio maana hapa tuna ni mambo labda kwenu huko hajafika hayo mambo. Kaka sisi ni wasanii. Yaani sisi wasanii wa muziki. Tunaimba muziki.
Mnaimba muziki?
Tunaimba muziki. Sasa sikia. Sikize sasa mimi nikupigie hiyo.
Usipagawe sasa.
Sikia nikupigie. Alafu sasa sisi tunaimba mradi kidogo unatutunza kidogo, yani chakula, yani kidogo tupate riziki.
Chochote.
Natunza nini yani?
Ah, yaani maana yake kama ulipata kama mshahara, kama mshahara ulikapata, yaani anatoa, yani tupate nguvu sasa.
Ah, yani kama hela natoa. Aya. Aya. Sawa. Aya.
Kujisogeza.
Mere shida, twende basi. Sasa mbona yeye mtoto sana jamani? Ameanza kuimba akiwa na miaka mingapi?
Kaka, mi Gen Z.
Aya, sawa.
Sikiliza wasanii.
Mi Gen Z.
Imba.
Gen Z in Tanzania. Mdogo Sajenti hapana. Disco fundi. Ebeneza ni bana ningefanya nini? Sikia, zunguka round about. Nipe mzuka.
Nisikie nini bwana? Wewe sikiliza, usinichoshe bwana. Masikio, nisikie nini kelele hizo?
Hiyo nyimbo ndugu yangu nimefanyia mazoezi, nimeitunga ndani ya miaka miwili ndugu yangu, sikatae. Sikatae.
Aya, twende mara ya mwisho.
Mara mwisho. Mara mwisho. Hii hapa. Huwa mtu cha kusahau mbona kumbushi. Hii hapa, hii.
Ile nyimbo ambayo tuliandika
Inaitwa Maida da dari angu mimi dari cha cha chai kako mimi dari da. Hiyo inatokea hapa kuna ubao kuna bibi tolea hapa.
hapa.
Dari ta ta dari. Ani mimi nauta namaseso lebe lebe
Wewe unanichosha.
nimezima
Inaonekana hata darasani unapiga kelele sana wewe.
kaka hapo nimezima mpaka biti.
Ah, sasa sikiliza nikwambie. Wewe kama itapendeza nikupeleke kule kwetu, hamna vijana wa kuchunga, uende ukamsaidie kuchunga ng'ombe wangu. Sawa?
Mi blind kaka.
Brandi gani hata kuimba hujui?
Sasa kuchunga mimi blind.
Aya, hiyo nyimbo uliimba ya kwako.
Ya kwangu.
Hivi unajua kwamba mimi ni msanii? Unajua kwamba mimi ni msanii? Kaya.
Nyimbo ya Kimasai.
Ah, ni hii ya Kiswahili hata Kiingereza naimba. Sikiliza nikwambie, wewe kuimba hujui. Kuimba hujui. Mimi ni unamuona
Sawa bana, sawa. Wewe mpaka nikuimbie kilugha Kimasai ndio utaelewa.
mimi amefanya kazi na yule Master J. Anajua kusikiliza sauti. Unajua ma melody, inaitwa nini ile?
Si
Huyo huyo najua. Unanichosha sana. Wewe hujui kuimba. Kama unashindwa kuchunga, shika jembe, nenda shambani. Utafanikiwa sana.
Sawa basi msikize mwenzangu.
Tena utalima mahindi ya muda mfupi kwa sababu wewe mwenyewe mfupi.
Ah, sawa. Masana dharau wewe. Sema tu tatizo la njaa. Nilikuwa sina njaa. Ah.
Hamna kitu hapo. Wewe nawe unasemaje?
Nikiponya.
Au ndo mnamlinda Blunt?
Amna pia mlizi pia ni pia huyu msanii. Huyu mdogo wangu yani huyu yani nikifuata mimi kwa level yangu ya kuimba nafuata huyu.
Mdogo wako.
Fanya hivi, mpigie goma lako kwanza elewe kwanza kwamba wewe ni mdogo wangu, kwamba kuna level hizi wewe ni mdogo wangu. Mpigie.
Imba.
Mana mwanzo
Alafu acha uje flow kimya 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 utaonekana sio msanii. Sasa hivi uchangamfu, mpigie.
Sanii
Subiri sasa uue kaka.
yenyewe amepoa.
asili boy, mana mwanzo nilikuwa kipofu, sioni sisiki, mapenzi ni kama njozi, leo umenijia, mapenzi ni mchezo mchafu, tayari shafagia, nilichezewa lafu nikabaki kulialia.
Amsikiliza. Hebu subiri kwanza. Hapo kwenye lafu ulichezewa na Mohamed Hussein au sasa Aziz Ki usikaje kwenye mapenzi hapo?
Aziz Ki. Kuna hujasikiza nyimbo, ujumbe wa nyimbo.
Hamna kitu bwana. Kuimba mwanangu unajua, wewe unajua sana. Huyu mimi nampa okay.
Fanya hivi, acha nani, ukimwangalia unajua uvivu kabisa kuchunga. Mpeleke kwenu kule akachunge.
Mimi ni msanii, najua msanii ambaye anajua kuimba vizuri, najua huyu kijana anajua.
Mimi ndo najua. Eh?
Yaani wewe hiyo melody yako na unaona ile msanii je melody unatamba tamba mle mle.
Ila mimi ndo mchanganyiko. Yaani mimi ndo zaidi ya huyu. Yaani maana yake mimi zaidi ya huyu Jay ndo msiki. Yaani mimi mchanganyiko, yaani mimi sieleweki. Naingia kwa Diamond natoka, naingia kwa Divoice natoka, naingia kwa Marioo natoka, naingia kwa Jux natoka, naingia kwa Harmonize natoka, naingia kwa Marioo natoka. Yaani mimi sieleweki yani. Alafu pia naingia kwa nani? Naingia kwa huyu dogo huyu nani dogo huyu. Kwa mabantu natoka kwa Mo naingia natoka. Yaani mimi sieleweki, yaani natoka toka.
Na ukija kwangu natoka. Sasa sikiliza, mimi ni msanii. Unasikia? Mimi ni msanii.
Imba kwa usikie.
Kali sana. Ulishai
Unaimba msanii au mtu wa vituko?
msanii kabisa naimba mapano.
Hapana, hapana nini?
Ile kusikiliza sasa. Ile anaitwa Kota na Mamposa. Yaani kupona lazima upako yote pa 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 pa.
Mtatizo.
So kokota tu hadi uchizi utapigwa na mgongo. Ah, basi tupatie basi walau nauli sitondo.
Aja, na ule aliyoleta nani? Ulikuja na nani hapa?
Basi msapoti kijana.
Nani?
Huyu.
Huyo hapo. Asante una kipaji.
Ah, utamnyesha maziwa na toka hapo. Usije
Sawa,
Support.
ukamnyesha maziwa usije mpaka nyesha.
Transport wapi?
bwana toka, alafu wewe nitakupiga wewe.
Mtu mwenyewe yupo uchi, tuondoke.
Mshahara hujalipwa.
Tuondoke.
Hujalipwa mshahara.
Bwana ni mtoto ya mwisho.
Muone. Mshahara napiga na jioni.